Ni Alhamis tarehe 9 mwezi wa 4 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta afunguka makato ya Corona EPL. Na habari nyingine nasema GSM asema hatuna tatizo na mtu Yanga Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mkwabi achokonoa mabilioni ya Mohamed Dewji Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Harmonize asema mke wangu sio video vixen. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Madam Rita matatani BSS, serikali ya mbana amlipe mshindi zawadi yake ya shilingi milioni 50. Mdhamini asema alishatoa fedha kitambo. Rekodi nasema shindano hilo lilifanyika mwaka jana na kufukuta kuibuka kidedea. Hamisa Mobeto aibukia kwa Kiba. Uwanja wa kisasa wajengwa Lindi. Na habari nyingine nasema gumzo la ibuka bilioni 20 za Mo. Kina Morrison Nchimbi wa Mkuna Imael. Gazeti Majira lenyewe napambwa na habari kubwa nasema GSM warudi kwa kishindo Yanga. Waanza na mfumo kisha usajili wa kishindo. Msimu ujao ubingwa kutoa Jangwani. Na habari nyingine nasema tamko la FIFA la shusha presha ya usajili. Gazeti Habari Leo lenyewe napambwa na habari kubwa nasema uwekezaji Simba utata mtupu. Hamisa anogesha dodo ya Kiba. Wanyama aelezea soka la Canada. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema GSM Yanga Sports Club sasa wavunje ukimya. Gazeti Mwananchi lenyewe napambwa na habari kubwa inayosema Corona, FIFA yaziokoa klabu za ligi kuu. Kinamna gani? Basi ndio gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kinara wa mabao ligi kuu ya wanawake atuma salamu nzito. Gazeti Mtanzania lenyewe napambwa na habari kubwa inasema serikali yatoa mwezi mmoja mshindi wa BSS alipwe. Imael aiweka njia panda Yanga. Kinamna gani? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema corona yamliza Rose Ndauka. Gazeti Nipashe lenyewe napambwa na habari kubwa inasema Kaduguda afunguka mabilioni ya Mo, aeleza fedha si tatizo kwa mwekezaji huyo, asisitiza mabadiliko yanahitaji muda, uvumilivu. Habari nyingine nasema Yanga yamsafiria Kisinda, usajili huko Jangwani. Wakala mtaka Ozil kukomaa. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema GSM balaa yatenga bilioni 1.5 kuibomoa Simba Sports Club. Shishimbi yatajwa kila kitu freshi. Dr. Msolla afichua mabadiliko. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Mzamiru Dilunga wapigwa pini Simba. Mourinho matatani England. Habari kamili kutoka ukurasa wa 18. Na Molinga tulieni, tiketi ya kafu kwa Yanga bado ipo, hiyo ni exclusive. Na habari nyingine nasema beki yampeleka Ndemla Jangwani. FIFA yazuia usajili, FIFA yamzuia Deokanda. Msome papi ndani ya ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na Kagere Okwi watajwa Hispania. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema noma sana. Bosi wa Udinese afichua ligi ya England msimu huu inafutwa. UEFA nayo yasema lengo ni kumaliza ligi na hatuwezi kutoa pendekezo la aina hiyo kwa vyama vya soka. Tetesi za masaa majuko katika ukurasa wa 11. Werner anukia kutua huko Liverpool. Na gazeti jingine, gazeti Sport Extra Alhamisi linapambwa na habari kubwa inasema kishindo cha GSM Yanga balaa, kufanya usajili wa kutisha, sasa mishahara, posho, kambi uhakika. Manara asema nitavunja ndoa ya Jerimuro. Shwaboy Yanga ni suala la muda tu. Na habari nyingine nasema FIFA yaingilia usajili wa Makambo Okwi Bongo. Mkude amvuta kiungo mpya Simba Sports Club. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra Alhamisi uweze kujua kwa undani zaidi. Na katika gazeti hili kuna msimamo ule wa ligi kuu ambapo Simba inaongoza ikiwa na pointi 71, Azam nafasi ya pili pointi 54, Yanga nafasi ya tatu pointi 51, Namungo nafasi ya nne pointi 50 na Coastal Union nafasi ya tano pointi 46. Kinara mabao hadi sasa ni Meddie Kagere akiwa amefunga magoli 19. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti. Kabla tukuondoka, basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya mzee baba akiwa na shemeji yake hapa. Mzee baba anamwambia shemeji yake, shemeji, mimi nataka kuongeza nyumba ndogo na wewe naona utafaa zaidi. Basi shemeji anasema lo. Huyu sasa mwanamke anajibu anasema, shemeji, mbona unanishushia heshima kiasi hicho? Halafu dada utampeleka wapi? Basi mzee baba anamwambia, dada yako yuko busy sana, hawezi kusimamia ujenzi. Wewe unashinda nyumbani, utaweza kusimamia mafundi. Basi shemeji akabaki tu anashangaa. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana ameenda kwenye kituo kidogo cha polisi hivi vya barabarani. Polisi pameandikwa polisi hapa. Anamwambia polisi, nimesikia leo usiku kuna disco la kufa mtu. Huyo askari anamwambia, basi Wakudata anajibu anasema, kwa nini unataka mtu afe ndio ulinde? Basi huyo askari anamjibu anasema, sijui umelewa unga au viroba. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.